Kwa majina anaitwa Neema Petro Mwaluko. Mimi ni diwani wa kata hii ya Kilimani, ambapo ndipo kwenye makazi ya kiongozi wetu Dr. John Samuel Malecela, ambaye ndiyo baba mzazi wa William Malecela au Lemutus. Kwa hiyo siku ya jana ndio tulipokea msiba huu kutoka airport ukitokea Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kama wakazi wa kata ya Kilimani, kitu cha kwanza tulivyopata hizi taarifa za kifo cha Lemutus tulistuka sana, kwa sababu alikuwa pia akifika hapa kwa baba yake, na tulikuwa naye jirani, kwa sababu ni mtu charming sana. Yaani ni mtu charming ambaye alikuwa tuseme ni rafiki wa wote. Kwa hata sisi watu wa Dodoma, hususan katika kata hii ya Kilimani nyumbani kwao, tumehuzunika sana na kifo chake, kwa sababu hatukuwa tumesikia yuko kwenye hali mbaya kama ambavyo tunasikia baba mtu ameumwa amefanya hivi, lakini tumesikitika sana. Lakini kikubwa tunashukuru kwa ajili ya maisha yake, lakini pia naomba sana sisi kama vijana na Watanzania tujikite zaidi katika kuyaishi yale mema yake, kwa sababu hakuna binadamu asiokuwa na mema. Yaani kuna mtu, yani binadamu hatujakamilika. Kwa hiyo vijana tunawahasa waishi katika yale mema ya Lemutus. Ucheshi wake, alikuwa rafiki wa wote, si watu wazima, vijana, watoto. Kwa hiyo tuyaishi yale mema ambayo mwenzetu ametuachia.
Yeah, mzee wetu Malecela yeye anakaribia miaka 89 na huu kama mtoto wake wa nne anampoteza. Nini ambacho unaweza kumtia moyo au kumwambia kama kiongozi?
Kama kiongozi kwa kweli inatuumiza. Mzazi yoyote kumpoteza mtoto huwa ni maumivu makali sana. Kwa hiyo sisi tunamtia moyo, lakini kikubwa tuendelee kumwombea mzee katika kipindi kigumu. Mwaka jana tunakumbuka tumemzika mtoto wake Dr. Malecela, alifariki yule daktari, lakini pia na mwaka huu mapema kabisa amempoteza mwanae mwingine. Kwa hiyo kikubwa tumuombee kwa Mwenyezi Mungu. Ni ngumu kwa mzazi kupokea kifo cha mtoto.
Kama ofisi ya kata na kama diwani, mmeshiriki vipi msiba huu?
Sisi kama ofisi ya kata, lakini wakazi wa kata ya Kilimani, kitu cha kwanza tumejumuika pamoja toka siku ya jana walivyofika pale airport, tulienda kuwapokea. Lakini kama unavyojua majirani huwa tunashirikiana kwa ukaribu katika mambo mbalimbali, hata katika michango. Tukiacha michango, uwepo wa majirani na kufariji huwa ni kitu kikubwa. Lakini vile vile huwa tuna michango kwa maana ya kila mtaa na tunawasilisha.
Asante sana, poleni sana.
Asante, nashukuru sana, karibu.
Asante sana.